Hello, habari, karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kutengeneza mafuta mazuri ya maajabu ambayo hujaza nywele na kufanya nywele ziwe ndefu, laini na zenye muonekano mzuri. Basi kitu cha kwanza cha kwenda kuanza nacho, tunachukua tangawizi. Ile tangawizi unaimenya vizuri, unatoa maganda, kisha unaiosha na kisha unaisagasaga ama kuifanya kama hivyo nilivyofanya kwa kikwangurio cha carrot ama sehemu yoyote ambayo unaona inaweza ikatoa vipande vidogo vidogo kama hivyo. Na kisha baada ya hapo, chukua sufuria ambayo siku zote unatumiaga kwa ajili ya kutengenezea mafuta. Mimi ya kwangu hii hapo, hiyo ndio iko special kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo unachukua sasa zile tangawizi ambazo tayari umeshazi crush kama hivyo, umeshazikwangua kama hivyo, zile tangawizi ndio unaziweka sasa kwenye sufuria yako ambayo utakwenda kuichemshia hiyo tangawizi. Baada ya kuweka tangawizi zako kama hivi, hapa nimepata kwa vijiko ambavyo vimejaa ni kama viwili ama vitatu. Kwa hiyo hii inatosha kwa kiasi kidogo. Kisha baada ya hapo unachukua karafuu. Hii ni unga wa karafuu, nitaweka kwa kiasi hicho. Nimekadiria tu kwa jinsi hiyo, kwa hivyo ni kama vijiko viwili ambavyo havijajaa vizuri. Ninachanganya sasa na ile tangawizi ambayo tayari nimeshaisaga na nimeweka kwenye sufuria, unaichanganya vizuri. Baada ya hapo, hivi vitu vyote hivi vinakwenda kusisimua nani yetu ili iweze ku Haya, baada ya hapo ninaweka mafuta. Haya ni mafuta karibu kikombe kimoja kizima cha mafuta. Mafuta haya ni mafuta ya nazi, mafuta pia kabisa ya nazi mazuri. Wewe unaweza kama ukaweka mafuta ya nazi mazuri kwa ajili ya nywele, pia unaweza ukaweka mafuta ya almond, unaweza ukaweka mafuta yoyote yale ambayo unaona ni mazuri kwa nani hiyo. Basi mimi leo nitatumia hii coconut oil. Baada ya hapo, baada ya kuchanganya vizuri, weka jikoni sasa kwa ajili ya kuchemsha mchanganyiko wako. Usishangae pale ambapo itatoa povu jingi, koroga mara kwa mara, koroga haraka haraka ili kwamba lile povu lisipande juu sana mpaka yakamwagika. Kwa hivyo utaendelea hivyo mpaka maji maji ya kwenye karoti yote yawe yamekauka na unaona kabisa hii imejikaanga vizuri. Kwa hivyo tutaendelea kupika hivi kwa muda mpaka pale ambapo utaona kabisa povu limepungua na imeanza hata mafuta yamekuwa yanaanza kuonekana vizuri. Basi pale ndio utaona nani yako imekuwa tayari kwa ajili ya kufanya mchanganyiko mwingine unaofuata. Kwa hivyo kama hivi unaendelea kukoroga mara kwa mara, tunaendelea kuichemsha kwa jinsi hiyo. Umeona mchanganyiko wetu wa tangawizi pamoja na karafuu na mafuta ya nazi ndio huu unaochemka hapa sasa hivi. Kwa hivyo tunaendelea na nani yetu ya kama hivi inavyoonekana. Lengo hapa tupate mafuta ambayo tayari yanakuwa yamesha kuwa ni special kwa ajili ya kukuza nywele, kwa ajili ya kuondoa mba, kwa ajili ya kuondoa muwasho, kwa ajili ya kufanya nywele ziwe ndefu na zijae kwa haraka. Hii ndio njia ama siri nzuri wanaoifanya wenzetu wa Hindi. Kwa hivyo tunakwenda kufanya namna hii na kisha tutaangalia hatua inayofuatia baada ya hapa. Hapa bado povu linaendelea kutoka, linaendelea kutoka kwa jinsi hiyo. Umeona inakuwa ni povu jingi kidogo, lakini baada ya muda linakuwa linapungua kabisa, linapungua mpaka pale ambapo tunaona kabisa mafuta yetu sasa yameiva vizuri kabisa, tayari kwa kufanya hatua nyingine inayofuatia. Usiache kuendelea kukoroga, usiache kuendelea kuvuruga vuruga hivyo ili kufanya lile povu liendelee kupungua kiasi, lisije likapanda juu sana na ikafanya ikamwagika, mafuta yako yakawa yamepungua kabisa, ukashangaa umepata kiasi kidogo sana. Basi hatimaye mchanganyiko wetu umekuwa kwa jinsi hiyo. Umeona hata povu sasa limekwisha na nazima jiko sasa. Hiyo tayari imeshakuwa, mafuta yanaonekana vizuri, yameshaiva vizuri, hata zile tangawizi tayari zimeshaanza na kukauka. Kwa hivyo hapo tayari.
Kinachofuatia sasa nakwenda kuchukua kitambaa ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya kuchuja. Tunakwenda kuchuja sasa mafuta yetu ambayo yameshaiva vizuri, yameshakuwa mazuri, tayari kwa matumizi. Tunaweka hapa sasa ule mchanganyiko wetu ambao tayari umeshapoa kiasi kidogo ili uweze kukamua. Unaweka katika kinani hicho ili uweze kukamua. Mimina yote katika kitambaa ama kidogo kidogo, lakini kiasi ambacho unaweza ukachuja. Haya, baada ya kuweka kama hivyo unakusanya sasa. Kwa hivyo unaikusanya kama hivyo, unaweka pamoja kwa ajili ya kuanza kuchuja vizuri kabisa. Mafuta yako yanakuwa yametoka kwa jinsi hiyo kama hivyo ambavyo unaweza kuona. Ukikamua hivi mafuta yanatokea yakiwa yako clear kabisa. Hapa naona bado ya moto kidogo, inaungua kiasi fulani, lakini mafuta yetu yanakuwa yametoka vizuri kabisa. Haya, hiki ndio ambacho tumekipata sasa na ndio ambacho kinakwenda kutumika sasa. Utakuwa unapaka katika nywele yako pale ambapo unakuwa umeshaosha vizuri, basi unapaka mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki kwa matokeo mazuri. Basi kama we ni mgeni katika channel yangu na unapenda video zangu kama hivi, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu na kisha utabonyeza kengele ili kupata notification ya video zingine zinazokuja. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.